Uvumilivu niepuke shida zote, nipe uvumilivu niyashinde majaribu, nipe uvumilivu Baba, nipe uvumilivu Mungu wa njia zangu, nipe uvumilivu niepuke shida zote, nipe uvumilivu niyashinde majaribu, nipe uvumilivu Baba, nipe uvumilivu.
Nilifikiri kuokoka ni kuwa na utajiri, nikadhani kuokoka ni kuwa na wake wengi, nikafikiri kuokoka ni kuwa na gari nzuri, nyumba nzuri. Sasa maisha ni kwisha, Mungu wangu, mbona hivi sasa?
Mungu wa njia zangu, nipe uvumilivu niepuke shida zote, nipe uvumilivu niyashinde majaribu, nipe uvumilivu Baba, nipe uvumilivu Mungu wa njia zangu, nipe uvumilivu niepuke shida zote, nipe uvumilivu niyashinde majaribu, nipe uvumilivu Baba, nipe uvumilivu.
Nakumbuka siku zile nilikuwa sijaokoka, nilikuwa na raha sana, nilikuwa na kunywa tu, nilikuwa nikisema niende Dar es Salaam, ilikuwa ni mchezo, nilikuwa naenda tu, nilikuwa nikisema niende kule Mombasa, ilikuwa ni mchezo, nilikuwa naenda tu, lakini siku moja sitaweza kuisahau, nilimpata dada mmoja kwa jina aitwa Leni, na yeye akaniambia,
Geoffrey, unajua ukiokoka maisha yako yatakuwa sawa.
Yes. Wow, nimeamua kuokoka. Siku ile niliokoka nikasema Yesu ni Bwana.
Maishani mwangu
Sikujua kuokoka ni safari ndefu mpendwa,
ni kutangaza vita kati yako we na shetani,
shetani atakutesa kwa njaa, magonjwa, we ndugu.
vumilia hadi ushinde. Mungu wa njia zangu, nipe uvumilivu niepuke shida zote, nipe uvumilivu niyashinde majaribu, nipe uvumilivu Baba, nipe uvumilivu Mungu wa njia zangu, nipe uvumilivu niepuke shida zote, nipe uvumilivu niyashinde majaribu, nipe uvumilivu Baba, nipe uvumilivu Mungu wa njia zangu, nipe uvumilivu niepuke shida zote, nipe uvumilivu niyashinde majaribu,